KASI Media. Wow.
Miongoni mwa stori kubwa leo hii katika tetesi za usajili soka la Ulaya ni kufuatia Bayern Munich wako katika harakati ya kumnunua mshambuliaji wa Tottenham na Uingereza Harry Kane mwenye umri wa miaka 29 katika klabu hiyo kwa mkataba ambao unaweza kugharimu kati ya euro milioni 80 mpaka 100. Ikumbukwe kuwa nahodha huyo wa England alizua utata baada ya kutaka kuvaa kitambaa kinachoashiria mapenzi ya jinsia moja, One Love, mwanzoni mwa michuano ya kombe la dunia Qatar mwaka wa 2022. Tottenham wamefanya uchunguzi kwa Inter Milan kuhusu mlinzi wao wa pembeni wa kimataifa wa Uholanzi Denzel Dumfries mwenye umri wa miaka 29. Lakini tetesi ya tatu, mustakabali wa baadaye wa mlinda mlango wa Senegal Edouard Mendy mwenye umri wa miaka 30 na Mhispania Kepa mwenye umri wa miaka 24 katika klabu ya Chelsea uko shakani, huku klabu hiyo ikifikiria kuleta mlinda mlango mpya ambaye atakuwa chaguo la kwanza msimu ujao wa joto. Mkurugenzi mtendaji wa Bayern Munich Oliver Kahn anasema klabu yake haitamsajili forward wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 mwezi Januari kufuatia kuondoka kwake Manchester United. Kahn pia amesema klabu hiyo ya Bundesliga itaketi na forward wa Cameroon Eric Maxim mwenye umri wa miaka 33 kujadili mkataba mpya baada ya kombe la dunia, kwani mkataba wake wa sasa unatarajiwa kumaliza msimu wa joto. Roma wako tayari kumuuza mshambuliaji wa Uingereza Tammy Abraham mwenye umri wa miaka 25 katika msimu wa joto. Mshambuliaji wa Paris Saint-Germain na Argentina Lionel Messi mwenye umri wa miaka 35 anatarajia kusalia katika soka la Ulaya angalau hadi mwaka wa 2024 licha ya ripoti kuwa anakaribia kukubali dili la kujiunga na klabu ya MLS Inter Miami mwaka ujao.